Kwa jina anaitwa Paulo Mushi, au kwa jina la walivyozoea wafanyabiashara wenzangu Kiboko. Mimi kabla ya vitu vyote, kwanza zumuni na malengo ya kufunga biashara na wafanyabiashara wakaja wakakaa hapa. Tatizo ni kwamba biashara zetu si rafiki na TRA, na zinakosa urafiki huu, una wigo mkubwa sana. Sisi wafanyabiashara tuko kama madaraja, kuna daraja dogo, kuna kubwa, ndio maana wafanyabiashara wote ni wafanyabiashara. Sasa inapofika mahali wote unaona hapa, sio wote wana maduka, wengine ni machinga wanatengeneza maisha kutokana na mfanyabiashara mkubwa na nini. Kinachofuata ni kwamba pale mfanyabiashara mkubwa, sio wote hapa unaona wanaenda Dar es Salaam kufunga mzigo, ni kwamba wale wafanyabiashara wakubwa wanapoenda kule Dar es Salaam kufunga mzigo ili walete hapa na wengine wapate maisha yaendelee, wamekwama kutokana na tozo, kutokana na sababu ambazo ni mapato makubwa makubwa, matozo mengi ambayo sio na msingi. Sasa inapofikia mahali akafunga duka lake, yule mtu ambaye ni mdogo alikuwa anaenda kuchukulia kitu pale akakosa, nafikiri hapo katika jamii yote ya Kitanzania na mnavyoelewa kabisa imeathirika. Tafsiri yake ni kwamba ningekuwa naomba serikali hii, naomba kwa dhati kabisa, na wanaohusika na ambao tumewachagua na bunge liko hapa, lijaribu kufanya utafiti wa kina wa kuhusu mapato na cha kufanya kingine, waweze kukadiria kwamba huyu mfanyabiashara ni wa Tanzania. Nafikiri mwenzangu aliyepita hapa amezungumza akasema wachukulie mifano ya mikoa mingine na kila kitu. Hilo liko wazi kabisa. Sasa tunajifikiria sisi kama sisi hapa, tabu iko wapi? Kwa vile hatufahamu sisi. Sasa wale ambao ni wakubwa ambao wamechaguliwa wa TRA, waziri wa viwanda, biashara, aweze kuliweka wazi ili kusudi maanake ili tatizo litoke hapa. Na la pili, ameuliza swali moja kwamba huyu ambaye ni mfanyabiashara ambaye tutakayepeleka malalamiko yake hapa, kwa sababu hapa tuko ni malalamiko hapa, na malalamiko inatakiwa tulipeleke kwa mtu ambaye ni muhusika. Bahati nzuri tulikuwa na viongozi wetu hapa katikati hapa, unavyoelewa, hatuku ukalegalega kwa namna moja au nyingine, na tuko tayari sasa hivi tumeshapanga ili tuweze kuwa na kiongozi ambaye tutakayempelekea mambo yetu, kama ni malalamiko aweze kulifikisha huko. Ndio
Unafikiri kikao kilichofanyika Dar es Salaam, nahisi kama mwaka jana, waziri mkuu na wafanyabiashara, iliundwa tume. Je, unahisi ile tume haijatoa majibu yaliyo sahihi ndio maana imepelekea hali kuwa hivi?
umeuliza swali moja la msingi sana. Ile tume ingelitoa majibu sahihi, ikatoa majibu sahihi ambayo yanakisi, sidhani hata kama mgomo ungekuwepo tena,
Ndio.
na sidhani hata kama kungekuwa na mgomo, kwamba inaonekana udhaifu wake ulivyo ndio umefanya mpaka sasa hivi tunakaa hapa.
Nini kifanyike ili serikali ijue kwamba wafanyabiashara wana umuhimu katika taifa hili?
Asante sana. Iko hivi ndugu mtangazaji, serikali itambue kuna mpaka nchi zingine wafanyabiashara wanakuwa ni watu ambao wanaiongezea serikali mapato na bajeti. Mnalitambua hilo. Pindi inapofikia sasa kipindi kwamba serikali na mfanyabiashara ni maadui. Tukichukulia mfano hapa Dodoma tumefunga maduka yote hapa. Mpaka sasa hivi kwa mtu ambaye amesoma, mimi sijasoma sana mfanyabiashara, ni shilingi ngapi ambapo imepotea katika serikali? Hilo nalizungumza sio liwe la Dodoma tu, liwe kwa Tanzania nzima. Na hata sisi tulipokaa hapa
We dogo, hebu mwambie huyo asiendelee kunani hapa.
na bado hata sisi tulipokaa hapa tulipokaa hapa,
Alafu wewe dogo, tunakwambia bado unatoa macho. Tumwambie asiendelee kunani hiyo.
Endelea, endelea.
sisi ambao tumekaa hapa, kuna changamoto tumezipata kubwa kutoka Dar es Salaam sana. Kuna changamoto tumezipata kutoka wapi? Dar es Salaam sana. Kwanza mkuu wa mkoa akazungumza, mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao ni kitovu cha biashara. Sasa kama ni kitovu cha biashara, Sisi ni mamikono tu, kile kitovu kimekataa, na changamoto ni hizo hizo zinazobana nazo. Tusipoliunga mkono wala Dar es Salaam, wakati wa viongozi wameshasema ni mkoa wa kibiashara, je, sisi tutakuwa tuko very good?
Mimi kwa jina langu kamili naitwa Moses Alois au kwa jina la biashara naitwa Masaiwana. Naungana na wadau waliopita kwamba kulipa kodi ni wajibu wetu sisi, na ili tuweze kufanikiwa hata katika masuala ya biashara, afya, barabara na miundombinu kama ulinzi wa biashara zetu, lazima sisi tulipe kodi. Lakini sasa unalipa kodi, lakini yule anayekutosa kodi anakukamua mpaka damu la mwisho. Hiyo kodi utailipaje? Milioni 15 anakuambia usipolipa uhame uende Burundi. Je, ukinipiga leo milioni 15 siku mbili nitakuwa nimebaki wapi kama mtaji wangu ni milioni 7? Na usipolipa kodi, kwa maana hiyo utakamatwa, utapelekwa mahakamani. Cha msingi tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, kama anapotuonea huruma kwenye kuhangaika kutafuta namna ya sisi kunufaika na nchi yetu, atusaidie sana kutusikiliza kwa masuala ya kodi. Kodi imekuwa rundo, shikashika imekuwa kubwa, na hizi tax force ambazo zinaingia kwenye maduka na kukaa masaa 6 mpaka 8 wakipiga stoku ya mwaka 2010, 2020 zinakuwa ni kubwa sana. Unakuta mtu amelipa kodi, ana clearance tayari ya miaka 3 iliyopita, anakuja kuambia hujalipa kodi miaka 5 iliyopita, naomba tupige stock. La pili, hili jambo tusilipeleke kisiasa, kwa sababu ukisimama leo kama mwanasiasa uliyeteuliwa ukisema tumepooza bila sheria kupelekwa bungeni, namna ya kurekebisha sheria ya kodi na namna ya kuwatosa wafanyabiashara kodi, afisa wa TRA anasema mimi sifanyi biashara au sifanyi kazi kufuata mikumbo ya siasa. Kumbukeni Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamka Kariakoo. Kumbukeni pia Mheshimiwa Rais alitamka Kagera. Lakini tunaambiwa kwamba sisi wabunge wenu ndio waliotunga sheria, wapeleke hoja bungeni, waitengue zile sheria, waitunge sheria mpya, sisi tuko tayari kutekeleza. Ndio wanavyosema afisa TRA. Tukiwalaumu TRA tunakosea, tunawalaumu viongozi tuliowachagua ambao ni wabunge. Alafu la pili, hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wanaotaka kumharibia mama. Tunatahamaki, tunataka kurudi mwaka 2015 kwamba tuione kwamba mama hafanyi kazi, wanaofanya kazi ni wachache. Wote tuungane, waandishi wa habari, viongozi wa siasa, wote tuungane ili jambo lisiwe lina upande mmoja, lisio na upande mmoja tu wa serikali, kwamba serikali tunataka kodi. Mimi naishauri serikali, kuna vitu vingi sana ambavyo wanaweza kuifanya wakapata mapato. Kuna vitu vingi sana wanaweza kuifanya wakapata mapato. Sio lazima uje ukae kwenye duka la machinga au uje ukae kwenye duka la mtu la milioni 5 umwambie usipotoa risiti milioni 15. Kwanza kabisa, cha kwanza, wa afisa TRA baadhi wasio waaminifu wataifanya ni mradi. Kwa sababu ukimkamata mtu ameuza kitu cha 10,000 unamchaji milioni 15, na usipotoa lazima utatoa rushwa milioni 5, milioni 7. Kama mwanzo milioni 3 tu inatushinda, je sasa? Kama mwanzo milioni 4 inatushinda, je sasa? Msitengeneze chanzo cha rushwa kwa watu wachache. Tengenezeni chanzo cha urafiki ambao mwaka 2017 na 18 tumeshaingia kwenye mfumo wa kuwa marafiki na TRA. TRA anakuja dukani kwako, unakaa naye, anakuuliza kuna changamoto gani, mashine inafanya kazi, umekadiriwa, naomba ukakadiriwe. Sasa hivi ukimwona TRA mtu tu amevaa tai, unamkimbia, unafunga duka. Kwa nini? Urafiki tena unakufa. Sisi tunakuwa tena kwenye maadui kwa badala ya kuwa marafiki. Mbona miaka 4 iliyopita tumekuwa marafiki na TRA na kodi zilikuwa zinachangwa vizuri, zinakusanywa vizuri. Kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa sababu kwanza kabisa hatuwathamini wafanyabiashara, tuna wivu na vinyongo kwa wafanyabiashara, na wengine wanadiriki kabisa. Nimesikia juzi mtu mmoja hivi anasema tutawakomesha kama tulivyomkomesha fulani. Nadhani na hata nyinyi mmesikia huko Dar es Salaam. Sasa je, imefikia tena ile hatua ya kukomeshana?
Cha msingi watengeneze kodi rafiki, watengeneze urafiki na wafanyabiashara. Tuko tayari kulipa kodi.
Asante. Kwa kuwa hizi kodi kandamizi tunaambiwa kwamba zinatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wabunge ndio wanakuja kuomba kura kwetu. Wito wako nini kufika kwa wabunge waliopo mjengoni?
Na wasii wapiga kura wao popote walipo waangalie watu pia wanaowachagua, kwa sababu wao wako kwa maslahi yao binafsi, hawako tayari kuwatetea wao vijijini kwao na hata mijini kwao. Wakitamka wanatamka kisiasa, afu wakitoka nje wanazungumzana wenyewe. Kwa hiyo basi mimi siendi kwa wanasiasa, naenda kwa serikali inayounda, inayesaini ile sheria. Huwezi kutunga sheria mpaka yule anayesaini ipitishwe. Wanasema tarehe 1, lakini si mpaka rais asaini au mpaka kiongozi anayehusika asaini. Lakini pamoja na hayo, ukipitisha ile sheria ni kweli kabisa itapita kama vilivyopita sheria zingine. Lakini je, umeacha doa gani kwetu? Umeacha malalamiko mangapi kwetu? Sisi hatutaki kuwa Kenya, sisi tunataka kuwa kama Tanzania ambayo inaigwa siku zote. Hii mishike mishike hii zinaletwa na wanasiasa wenye pressure za uongozi. Mimi namuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, watu wasikuharibie. Tayari uko kwenye cheni nzuri, tunakukubali, unatuongoza vizuri, unatuletea maendeleo, lakini walio nyuma yako, walio chini yako ndio wanaotuangusha.